Ng'ombe wa maskini hazai. Hii ni kauli ambayo tunaweza tukaitumia kwa msanii Harmonize kutokana tu na tatizo ama janga alilokutana nalo siku ya leo. Hii ni kutokana tu na kuhusiana na albamu yake ya Afro East. Baadhi ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye albamu ile zimetolewa ama zimeondolewa YouTube kutokana tu na maudhui ambayo yanapatikana kwenye nyimbo zile. Masuala mazima ya copyright najua kila mtu anafahamu. Na kwa Harmonize swala la nyimbo zake kuondolewa YouTube si kwa mara ya kwanza. Unakumbuka Uno, na ni wimbo ambao walifikishana mbali sana na mshikaji kutoka pale Kenya, lakini end of the day wakaja wakalimaliza tatizo lile na wimbo ule ukarudishwa YouTube na ukaendelea kufanya kazi vizuri. Sasa mpaka hivi sasa watu wanajiuliza kwa nini nyimbo za Harmonize zimetolewa YouTube, tatizo ni nini? Na si YouTube peke yake, na baadhi ya platform kama Boomplay na kwenye kule ukitazama baadhi ya nyimbo kutoka kwenye album ya Afro East zimetolewa, hazipo. Sasa majibu ni haya hapa. Nyimbo ambazo zimetolewa kwenye platform mbalimbali kwa mfano YouTube na Boomplay ni kuhusiana tu na maudhui ambayo yanapatikana mle yalishakuwepo ama yalishafanyika kwenye baadhi ya nyimbo zingine ambazo tayari zilikuwa zimeshatoka. Kwa mfano, vyanzo vya habari vinasema baadhi ya nyimbo ambazo zimetolewa kwenye album ya Harmonize kupitia YouTube kule ni kutokana tu na maudhui ambayo Harmonize alikopi baadhi ya biti ama melody mbalimbali zilikopiwa kutoka kwenye nyimbo. Kuna nyimbo moja ya FALLY IPUPA mpaka hivi sasa sijajua ni nyimbo gani kwa sababu chanzo hakijatuweka wazi. Kwa hiyo nafikiri muda sio mrefu tutapata ukweli ni nyimbo gani ya FALLY IPUPA ambayo Harmonize kutoka kwenye albamu yake ya Afro East aliusample na ukawa ni wimbo wake. Sasa kutokana na hati miliki na vitu kama hivyo, kila mtu anafahamu utakuwa umeshapigwa chini. Kwa hiyo tusubiri majibu, na mpaka hivi sasa Harmonize hajasema lolote kuhusiana na janga ambalo amekutana nalo, lakini mpaka hivi sasa tunasubiri tupate majibu kamili ama kuhusiana na tatizo kubwa ambalo wamekutana nalo, wanalihangaikia kwa kiasi gani. Lakini kublock baadhi ya nyimbo kutoka kwenye album ya Harmonize ni kweli pigo kubwa, lakini kwa upande mwingine hii inaweza ikawa ni nafasi nyingine ya Harmonize kutengeneza pesa ndefu, kwa sababu kila mtu kwa sasa anafuatilia, anataka kujua shida ni nini kwa Harmonize, kitu gani kimetokea na ni nyimbo gani ambazo zimepigwa pini. Na ukweli ni kwamba si nyimbo zote, ni baadhi tu ya nyimbo ambazo zimepigwa pini. Tuendelee kuwa wapole, ama wale mashabiki wa Harmonize waendelee kuwa wapole, watapata majibu kamili na chanzo kikubwa zaidi kilichopelekea nyimbo hizi kupigwa chini ama kutolewa kwenye baadhi ya platform ambayo albamu hii ilikuwepo. Asante sana kwa kuendelea kutazama channel yetu, na nitaendelea kukujuza zaidi na zaidi nini kilitokea na mpaka hivi sasa jitihada zao zimefikia wapi.